Good morning for all. First, before to speak about this game, on the name of the club, we really want to thank all the fans coming in large numbers at the airport and follow us to our hotel. Believe me, this message on the name of the club, you touch everybody, all the players, technical staff, medical staff, security, president, all work in this club, all the players. You touch us too much. So thank you very much for that. You don't do that for nothing. We are happy to see you yesterday. For the game, we know that's a strong game again, and we know this team, we respect this team, we respect this club, but we are here not on holidays. We are here to win. We are here to do everything to take 3 points. That's very good to have 5 days rest before this game, because for me that's a very good opportunity to know much better my players. I have time to put something tactical in the training, to work, to make a little my vision, because for me in this time that's not possible to change everything. They have many attitudes, the player, and for me that's not possible to change everything. So just I make some correction about the team, tactical, what I smell, what I want to do, and what I need, what for the player, what I expect in the game. So again, bravo for the player, because we big, big, big tired. The second half against Singida, like you said, we win this game. Not easy, because Singida Black Star is a good team with strong players, international players, and they do it. So we have only one objective, to continue like that and try to do everything to, you know, the objective number one. We have two objectives now: to take this 3 points, that's very important for us, and to give one feedback for the fans come with the large numbers to in the airport and follow us in our hotel. Now they give us big, big pleasure. We are very happy to see them, very, very happy. They smile, they enjoy. But now that's our job to give them big pleasure to win this game for them.
Kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu ameona makosa yaliyotokea katika mchezo uliopita na tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na kuna makosa tumerekebisha na kuna vitu vingine vipya tumeviingiza ili kuhakikisha kesho tunapata ushindi na kuwapa furaha mashabiki zetu. Kwa upande wetu timu kama Mashujaa tunajua staili yao ya uchezaji. Nadhani asilimia kubwa wakiwa nyumbani na wachezaji wa kujitolea wanapambana sana, lakini tushakutana na situation kama hizo na tukazishinda. Sisi kama wachezaji tunatakiwa tufocus ndani ya uwanja na kuhakikisha tunafanya vizuri ili kuondoka na pointi tatu katika mchezo wa kesho. Kikubwa zaidi nadhani mashabiki wenyewe waliojitokeza jana kutupokea, hamna kitu chochote wanachokitarajia kesho kama sio ushindi. Kwa watakuwa disappointed sana, kwa sababu sawa ni part ya mchezo, lakini wenyewe furaha yao kuja kutupokea vile, kuacha muda wao kuja kufanya nini, mwisho wa siku wanachohitaji ni nini? Ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji itabidi tujitolee kadri ya uwezo wetu kurudisha hiyo zawadi kwao.